Naam. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, habari zenu, vipi hali zenu bandugu? Naam. Jani hili unaliona katika pori hili ni mti ambao hutibu vidonda vya tumbo. Nikikuelekeza hususan kwenye upande wa majani yake, unayachukua yakiwa mabichi namna hii, kisha unatia maji. Tafuta fundo moja ambalo ni kubwa, utalitia maji hata lita 1, lakini majani uhakikishe yamekuwa mengi kwa kusudi au kwa dhamira ya kutibu vidonda vya tumbo. Utaikamua vizuri, kisha utakunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 7 mfululizo. Hii haina madhara yoyote, haina madhara yoyote, haina chochote kile ambacho ni kibaya. Dawa hii wengi mnaijua, ina miba mingi, huwa ukiichuma inatoboa toboa. Nadhani utakuwa umeipata wewe unaisumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kina mama, kama unaona tumbo lako linaleta mushkeli kwenye upande wa siku zako, kwenye upande wa ushikaji wa mimba, wallahi nakuwapia mimi nawapeni kitu ambacho ninatoka kukifanyia kazi ndio niwaletee. Sitaki majibu ambayo hayako vile mimi nataka. Nakupa kitu, ukikosea na umekosea kwa wewe mwenyewe kwa kufanya bila imani. Basi nirudi kwenye mzizi. Mzizi wake huwa ni mweusi, inategemea na ardhi utakavyoichimba. Mimi nimezoea nikiutoa nakuta ni mweusi. Kwa hiyo utakapotoa mti huu ukikwangua hayo maganda yake alafu ukayatia katika kidonda, basi kidonda hufunga haraka. Vile vile hayo hayo magamba au maganda ya mzizi wake unaweza ukayatumia kwa kunywa, yanasaidia tumbo la kuharisha, huwa linafunga kabisa, hutoona. Au kama ulikuwa umevimbiwa, basi tumbo hilo litakaa sawa endapo ukiukwangua mzizi huu. Kina mama, fuatilieni hii video vizuri na mnisikilize. Hii tumia ukiwa katika mwezi, ukiwa katika mzunguko wa siku zako, ukiwa katika hezi, tumia bibama hivyo hivyo. Dozi ni kama hivyo nilivyoelekezwa, kikombe kimoja asubuhi, mchana na jioni. Unakunywa vivyo vivyo unavyokuwa katika ile hali yenu. Hakika utaona maajabu yake mpaka umalize siku zako. Unaelewana sawa sawa? Haya, mpambanie dawa hiyo hapo, watoto wadogo wakamulieni wanywe. Hii dawa inaondoa mazongo, ni vile tu mnakuwa na dharau, mnadharau mamiti shamba, sijui tuwaleteeni nini sasa. Naam, haya fanyeni shughuli hilo.